2000.
Mwaka 2000
Kwa sababu pale yule mwanaume nilianza kuishi naye mwaka 9000, ilikuwa 2000 na ngapi? Ilikuwa 2003.
Na 2003.
Ilikuwa 2003. Kwa ina maana kwa waganga pale tulianza kama 2005 na kuendelea.
Na okay. Na okay.
Basi nikamwambia mume wangu, yule mganga unamwamini? Akasema kwani wewe unamuonaje? Nikamwambia hamna, tuendelee. Nikaenda, lakini siku ya pili nikashindwa kuvumilia. Nikamwambia lakini we baba, mbona unatuongopea? Kwa nini unatuongopea? Kwa nini unatuongopea, unachukua pesa zetu za bure? Hasa mume wangu anaanza kunishangaa, ananiangalia. Anaogopa, anasema huyu mambo yake ya nyumbani yameshaibuka hapa. Nikamwambia mbona unatuongopea? Akasema hamna, unajua yule mganga akaniangalia, akanikazia macho na mimi nikamkazia macho. Nikaona ananiogopa. Sasa nikaanza pale pale sasa nikamwambia kwa nini unatuongopea? Kwa nini unachukua hela za watu halafu hututibu? Sasa tukirudi nyumbani hapo hatulali. Ni moto unawaka, wachawi wanahamia humo. Haya, tunaenda tunaenda. Baadaye nikamwambia mimi sitaki kwenda kwa waganga. Sitaki kabisa mambo ya waganga. Maanake waganga wote ni wachawi. Sitaki. Akasema sawa, nikaenda. Tukakaa tukakaa pale. Kaenda kwa mganga mwingine. Kwenda kwa mganga mwingine. Tukaendelea tena ramli pale, inapigwa ramli. Inapigwa ramli. Yule mganga akawa ananiangalia mimi. Baadaye akasema nani mama fulani, naomba utoke nje kidogo na maongezi na mume wako. Akawa anaongea akasema, unajua mume wako, mke wako ni mtu mkubwa sana. Ana macho makali. Anaona sana.
Huyu alikuwa ni wa ukweli yeye au na yeye alikuwa anawadanganya hivyo?
Yule pale uganga wake alikuwa mchawi kweli yule.
Na okay.
Yule nguvu alikuwa nayo. Yule nguvu alikuwa nayo.
Ndio.
Umeona? Baadaye sasa akasema, mimi namtaka huyu mwanamke wako. Niwe nafanya naye kazi hapa. Kwa sababu atanisaidia kuwaona wagonjwa wangu wakija hapa. Yeye atakuwa anapandisha pepo, yeye anafanya. Sasa yale wanayoongea, mimi yote nayasikia.
Na huko nje.
Na niko nje na ninayaona yote wanayozungumza na mimi nayaelewa.
Hatari kweli kweli.
Basi nikakaa pale, akaniambia ingia nani Kurwa. Nikaingia. Nikasema kwani mlikuwa mnazungumza nini? Akasema hapana, tulikuwa tuna mazungumzo, tuna huyu bwana sijui nikarudi. Nikamwambia sikiliza nikwambie. Mimi sikuja hapa kwa ajili ya kushiriki na mganga. Mimi nimekuja hapa kutibiwa. Kama huwezi kututibia basi tuache. Lakini mimi na waganga niko tofauti nao. Na wala sishiriki kwamba mimi sitakuwa mganga hata siku moja. Mganga yule naye ananiangalia.
Amejuaje?
Amejuaje huyu? Akasema lakini wewe dada, mimi nakuomba, kuna waganga hapa tutawakusanya Dar es Salaam zima. Tutakuja kufanya sherehe hapa ya kujiungamanisha wewe tukuweke kwenye chama cha waganga. Mume wangu akasema kwa nini usikubali? Nikamwambia wewe usikubali. Hivi wewe unajua hapa wanachotaka kufanya? Hawa hapa wanataka kuchukua nyota yangu. Pale pale nikaanza kuongea sasa. Nikasema sihitaji. Na mimi sikuja hapa kwa ajili ya kusema kwa waganga sijui Dar es Salaam mzima sijui nini, sitaki. Pale tukaondoka. Tulivyoondoka pale, nikamwambia sikiza nikwambie, acha ushirikina. Sasa tuacheje ushirikina? Unajua tuna matatizo. Nikasema acha ushirikina, mimi sitaki. Sipendi. Siku ya pili mama yake akaja. Alipokuja pale, mimi nimekaa hivi. Yaani nikikaa hivi nakuta niko kwenye ulimwengu mwingine. Umeona? Ghafla mama yule akanasa pale. Hey, mama Amina unaniunguza. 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 Watu wanashangaa. Anakuunguza na nini? Akasema yani hakuna mtu mkubwa kama huyu. Mimi najiuliza ukubwa wangu ni nini? Uchawi siujui na sielewi. Mimi baadaye nikawa nasema au baba yangu mimi ameniunganisha mimi pasipo kujua. Uchawi mimi unatumika au mimi pasipo kujua? Sielewi.
Basi tukaendelea pale, yule mama kaganda pale. Akasema yani wanawake wote wakwe zangu nimewapata, lakini we nimekushindwa na sitakuweza, na mwanangu akuache.
Hiyo live live anakuambia.
Hivi hivi tunaangaliana hivi na wapangaji pale wapo. Wapangaji wake. Basi maanake tulikuwa tunakaa kwenye nyumba ya familia.
Okay.
Basi tukaendelea tukaendelea tukaendelea. Sasa mimi ile mimba niliyokuwa nayo ya mwanangu Amina, mama yule alishasema kwamba mimba hii sio ya kwako, na kama sio ya kwako mwache huyu mwanamke aondoke kwao. Baada ya hapo tukaendelea, maisha yakawa magumu. Yule Sale mimi nilimkuta hana kazi, hana kibarua, hana kitu chochote. Ina maana kwamba yani kama akipata kula mimi nitoke nyumbani pale niende nyumbani kwa wazazi wangu nijifanye pale, yani sisemi kwamba hatuna kitu, niseme kwamba nimekuja tu kushinda. Ina maana nitakapokula mchana nijitahidi mpaka usiku nipike. Halafu kulikuwa na rambo zile nyeusi zile, nachukua chakula, ninapika jikoni, nachukua chakula namfichia
I see.
mme wangu kule, naweka kwenye mkoba, naficha kimya. Mimi nakula, jamani, mimi naondoka. Nafika pale nampa mme wangu kula na wewe. Tunalala na njaa na mimba. Tunashinda na njaa. Mama mkwe anapika chakula ananiangalia pale hanipi. Maisha yakawa ni magumu sana. Siku moja mume wangu akaniambia, sijawahi kuona wanawake kama wewe. Unanivumilia, una mimba, alafu bado unaenda kwa wazazi wako, unabeba chakula, unaleta. Nikasema unajua, sikiza nikwambie. Mungu huyu ni Mungu wa maajabu sana. Mungu, haya maisha tunayoishi anayaona. Na kama nayaona, kati yangu mimi na wewe, asije mtu akamsaliti mwenzie kwa haya mapito tunayopita. Akasema siwezi kufanya kitu hicho hata siku moja. Kumbe kule kwenye vikao vyao vya yule mama mkwe, yani anaenda kwa waganga, anatembea waganga mpaka wakubwa, ili vita inaendelea, ili apate kumtenganisha mwanae na mimi.
Vita inaendelea.
Vita ilikuwa kubwa. Baadaye sasa walivyoona sasa ile vita hawaelewielewi, kilichokuja usiku sasa, vita, ugomvi ukaingia pale. Ugomvi, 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 ugomvi. Mawifi zangu wakacharuka, hatukutaki, hatukutaki. Baadaye sasa kilichotokea, wakanivamia. Nina mimba ya miezi 5. Piga, unaona huu mdomo? Walinitoa, alining'ata huu mdomo wote, akautoa wote.
I see.
Nikazimia.
Ukiwa na mimba miezi 5 ya huyo huyo mtoto wako ambaye ni wa pili na maana, lakini kwa huyo mwanaume ndo wa kwanza.
Nikiwa na mimba. Ni wa pili. Ni mzaliwa wa kwanza. Basi nikazimia. Mume wangu pale kumbe ameshagombana nao, ameshaondoka. Aelewi tukio la nyumbani kuna nini. Baadaye nilipozinduka pale nikajikuta damu tupu zimemwagika pale msituni. Watu wameshakimbia, wamesema huyu ameshaua. Mimi nikaondoka usiku huo huo, nikaondoka nyumbani kwa wazazi. Kwenda kule nasema jamani mwenzenu nimefanya nini? Nimepigwa na nani? Na wifi. Wanaangalia, hey, twende tukachukue PF3. Tukawa kama saa 7 hivi ya usiku. Kwenda kuchukua PF3 mpaka Amana. Amana kwenda kutibiwa kila kitu. Kwenda kutibiwa kule wakanipa nani ile, tukaenda kuchukua nani kule polisi asubuhi kulipokucha, akaja akabebwa wifi akawekwa ndani. Kuwekwa ndani tayari kesi kaanza. Kesi kaanza kuunguruma.
Mume wako sasa hapo ndo akajua.
Mume wangu sasa asubuhi akarudi. Anakuja, kwanza aliambiwa na watu kwamba huko kuna vita huko nyumbani. Anakuja pale, anakuta pale vita. Akasema kwani nini mama? Kitu gani ambacho kwamba unachokitaka wewe? Kwa sababu mimi naishi na mwanamke, vita imekuwa nyingi. Mimi mbona sielewi mpaka mnapiga, mnafanya hivi. Mume wangu akaniambia kwamba mke wangu samahani, ukimfunga huyu nitaambiwa mimi nimekwambia umfunge. Kwa hiyo mimi nachokuomba tusameane tu. Tufanye kama tumepoteza. Hey, sawa. Mimi nikasema sina shida ya kumfunga mtu. Kwa sababu nikisema nimfunge watasema mimi nilikuwa natafuta visa vya kumfunga. Sitaki, mimi namsamehe. Kweli ile kesi ikaisha, nikafuta ikaisha. Mimi nikaendelea kuuguza mdomo na mimba ile inaendelea. Baadaye sasa nikaja nikakaukiwa nini? Damu. Kuja kukaukiwa damu, mume wangu hana hela. Hana hata 100. Ikabidi nidondoke nizimie.
Hapo sijala toka nilivyokula jana usiku mpaka jioni sijakula, nina mimba. Mume wangu ameenda kuzurura huko amekosa. Kumbe kitu kinachofanyika ni mama mkwe, kumbe kamfunga nini? Riziki mwanae, ili nini mimi nione maisha magumu niondoke kwetu.
Mwanae kabisa. Uondoke. Aisee?
Lakini kwa
Wewe nao ulikuwa king'ang'anizi. Unapigwa vita kwenye ulimwengu wa roho, unapigwa vita na ulimwengu wa mwili. Yaani chakula hakuna, njaa hakuna, na usiku mateso yako pale pale, unachukuliwa unapelekwa sehemu za ajabu kwa wachawi. Vita ilikuwa kubwa sana.
yani ilikuwa kubwa ile vita. Ilikuwa kubwa ile vita. Sijawahi kuona mpaka leo nashindwaga na ile kwamba sijui nilishindaje. Basi baada ya kuzimia pale, mume wangu akakimbia kwa mama.
Baada ya kuzimia.
Mwenzangu amedondoka. Mama sasa inakuwa babangu wa kambo yule kabidi atoe hela. Sasa hivi ni marehemu babangu. Ikabidi atoe hela. Alivyotoa hela ile akasema mkimbize wapi hospitalini. Kufika kule kupima, damu sina. Damu sina. Na maji mwilini sina. Mumwekee maji haraka haraka. Ila damu inatakiwa itolewe, atopatikane mtu itolewe ili wawekewe. Kweli namshukuru Bwana Yesu, pale nikawekewa damu chupa mbili. Nilivyowekewa chupa mbili pale nikarudi nyumbani. Mama akasema huyu sasa mwache kwanza akae hapa. Maanake naona kama ni chakula mnafanya upuuzi nini? Hamli chakula kwa huyu hali chakula kwa wakati. Hapo mama simwambii kama tunalala na njaa.
Mwambie.
Simwambii. Yaani nikimwambia naona kama mume wangu atadharaulika. Najisikia vibaya. Nikakaa nikaendelea. Akaja dada yangu binamu. Akasema mdogo wangu, mimi naona hii mimba tukaitoe. Nikasema tukatoe? Mwanaume mwenyewe maskini, mwanaume mwenyewe hana kitu, unabeba mimba ya mateso kama hivyo, wanakupiga wanakufanyaje? Kwa nini usitoe tu hii mimba? Nikasema hapana, natoa kwa sababu ya nini? Yule mwanaume hana makosa wala hana hatia, ni watu ambao tumeshikamana tu vizuri, hajawahi kunifanyia mabaya. Leo hii mimi kweli nitoe mimba ya Salehe? Hapana, siwezi kuitoa. Nikavumilia katika ziki. Tukaendelea vita, ikaendelea vita, ikaendelea vita, ikaendelea uchawi ule ule mama mkwe nakwambia kama kawaida usiku hakomi kuja. Pa, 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 pa. Yaani kwanza akitaka kwanza kuja, mimi tayari nishapata taarifa katika ulimwengu wa roho. Wananiwagiza sijui wa roho, mimi sijauelewa bado. Nikiinua macho hivi na nikiinua macho hivi na waona wao hapo wameshafika. Naambia sasa mmekuja kufanya nini? Mama mkwe hajavaa nguo na wifi yangu anamtanguliza, yani vinageuka kama vinakuwa kama vikatuni hivi vidogo dogo kiwambazani pale. Baadaye sasa nilichofanya nikasema, Salehe, amka uone. Wewe si umesema mamako umuonage? Huyu hapa. Akasema mimi simuoni. Sasa pale ndo nikasema hivi, akanifyonya akasema hivi, sikiza tukwambie, sisi hatutaki ukae na mwanetu. Kwa nini unang'ang'ania wewe? Wakanifyonya wakaondoka. Baadaye sasa nakwambia mimi ilipofika sasa ile miezi 9 nikaenda kujifungua. Nilivyojifungua, aliposikia mama mkwe mimi nimejifungua, kwa sababu tulikuwa hatuna mawasiliano mazuri, akaenda kuchukua kuku akapeleka kwa mganga. Yule kuku akamsomea, yani yule kuku akamgeuza jini. Akamletea kikuku kidogo tu. Akasema nimemletea mkwe wangu wale mzazi. Sasa pale sasa sijaelewa nilivurugwa na nini. Pale sikuona. Sikuona kabisa.
Ukuona.
Ikachinjwa ile kuku. Ilivyochinjwa ile kuku nikala. Nilivyokula yule kuku nikaanza kuumwa, udhaifu ukaongezeka. Nikawa kama ni mtu ambaye yani nimeathirika. Sasa kila mtu anayeniona mtaani akasema Kurwa ameathirika jamani, Kurwa ameathirika. Mtoto anaumwa na mimi mwenyewe naumwa. Mtoto anaumwa, mimi mwenyewe naumwa.
Mkienda hospitali
Hakuna ugonjwa haupatikaniki. Ugonjwa hamna. Mateso yakawa.
na mtoto alikuwa wa kike wa kiume?
Wa kike anaitwa Amina. Basi mateso yale yakaendelea hivyo. Mama sasa majirani wakaja wakamwambiaje, wewe mama Kurwa, huyu mwanao una habari kwamba ameathirika? Akasema ameathirika hii.
Mimi najua ana ugonjwa kadi, kumbe ameathirika yeye. Basi mama akaanza vituko pale ndani. Akawa yani amechukulia yale maneno ya kuambiwa, hakutulia kusema kwamba afanye nini.
Na hamkwenda kupima?
Hatukwenda kupima. Baadaye sasa akaja mama mdogo. Akasema hapana, twende tukampime. Kwenda kupima, wakasema mbona huyu hamna, hatuoni kitu chochote. Jamani, mwisho wa safari nakuwa kama taila hivi. Napombazika, mara nakuwa hivi. Baadaye sasa siku hiyo nimekaa nilivyokaa sasa nikaanza kumwambia yule mume wangu, nikamwambia mume wangu, sasa hali hii mpaka lini? Hii hali mpaka lini? Hii hali mbona naona kama haieleweki. Baadaye nikasema hapana. Nimekaa, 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 nimekaa. Nikasema Nikaanza kuonyeshwa sasa yule kuku niliyemla
Alikuwa kuku wa namna gani?
alikuwa kuku wa namna gani. Nikaanza kuonyeshwa yule kuku, nikaanza kuonyeshwa yule kuku. Nikamwambia wewe, yule mama yako alileta kuku, sio kuku yule. Una habari kwamba akasema naye mwenyewe akasema ila nami niliamini. Kwa sababu ataletaje kikuku kidogo kile?
Wakati huo bado uko kwa mama na haukurudi kwa mume wako.
Yaani ina maana ni mzazi, niko kwa mama. Nimekaa kwa mama pale nipumzike.
Ndio?
Basi baada ya hapo sasa nikaambia sasa yule kuku, Mungu wangu, nikaanza kuonyeshwa kwamba yule kuku umekula jini, na jini ndio lioko kwenye mwili wako, ndio linalokutesa. Haya, mume wangu akasema hapana, twende kwa mganga. Tukaanza kama kawaida. Kipindi kile nacho angalau kidogo makanisa sio kama sasa hivi. Kuna makanisa mpaka sasa. Tukaenda kwa mganga. Kufika kule mganga akasema kwamba inatakiwa mlete kuku. Hiki chakula kinatakiwa wale watoto. Alafu yeye, yani anavyokula mtoto yule mfupa usitafunwe, kwa sababu huyu ana jini linatakiwa kutolewa. Haya. Kaleta mchele, mume wangu akanunua mchele, akanunua kuku. Ukienda kwa mganga pesa inapatikana. Lakini akiwa hana kusema kwa mganga wala nini, hamna, mtalala na njaa mpaka mtakoma.
Hapati pesa. Aise?
Basi chakula siku hiyo kikapikwa yana yule mganga. Kilivyopikwa kile chakula tayari, wakakusanywa watoto. Kusanywa watoto wa mtaani, wadogo wadogo.
Watoto wa mganga.
Wakasema hiki chakula kinatakiwa kiliwe na watoto. Alafu wale watoto wakishakula wawe wanakupaka.
Aise?
Ile mifupa ile wasiitafune. Yaani wale nyama tu watoe toe nyama waweke hapa. Ile mifupa inakusanywa ile. Sijui inafanywaje wale. Chakula kile kilivyoliwa tayari, maisha yakaendelea pale. Nikasema Akasema jini hili hapa. Pale pale yule mganga akaanza kuongea na mama mkwe.
Aise?
Akasema mama yako mkwe kaja. Akasema nisikutibu. Kwa nini nakutibu? Hili jini nisilitoe kwako. Nikuache, anataka nimuue huyu. Hasa akaanza kusema nataka mimi nimuue. Sitaki akae na mwanangu. Salehe nataka aoe mwanamke mwingine. Basi tukaendelea pale, maisha yakaendelea, maisha yakaendelea, maisha yakaendelea. Mwisho wa safari sasa mimi nikaja kuinuka kidogo. Kuinuka kidogo pale mwanangu yule akawa amekua kuwa kidogo. Nikaja nikabeba mimba tena. Kuja kubeba mimba, maisha ni yale yale.
Magumu sana.
Ni magumu sana.
Wakati huo yule mtoto wako mwingine yuko wapi? Uko naye au yuko kwa mama?
Niko naye mimi Amina.
Na uko naye wewe.
Niko naye mimi.
Yule mwingine achana na huyo Amina. Mwingine yuko na mama.
Yule yuko na mama.
Alikuwa wa kike wa kiume?
Wa kike.
Na okay.
Na wa pili naye akawa wa kike.
Na okay.
Baadaye sasa nikaja nikabeba mimba nyingine tena kwa yule mwanaume. Nilivyobeba mimba, tulikuja tukatengana. Tulivyokuja kutengana tulifarakana kweli kweli, tukatengana. Kutengana na yule bwana, yule bwana akaishi mwaka mmoja. Baadaye tukaja tukarudiana, kurudiana nikabeba mimba. Nilipobeba ile mimba, mama mkwe akatamka kwa watu, akasema jamani, mkampe taarifa yule mwanamke anayemng'ang'ania mwanangu kwamba anamng'ang'ania mwanangu, mimi sitaki aolewe na mwanangu, lakini nasikia amebeba mimba tena.
Na mwana.
Sasa hiyo mimba tutaona atazalia mdomoni au atazaa kama wanavyozaa wanawake wengine. Mkampe hizo taarifa.
Mama mkwe wewe.
Mama mkwe.
Basi maisha pale yakaendelea.
Na chanzo cha huu ugomvi wote na mama mkwe ni nini?
Chanzo cha ugomvi wa huyu mama mkwe baada ya kuwa anataka kuniroga haniwezi.
Na okay, baada ya kuona kwamba anataka kuchukua alafu unaona mambo yake. Kwa ukawa kama unamharibia mambo yake.
Naona. Yani kwamba ina maana kwamba ingekuwa inawezekana, ina maana mimi na mume wangu angetuunganisha kwenye chama chake.
Na kwa ninyi mlikuwa wakaidi. Na wewe ndo sosi, ndo chanzo.
Chanzo ni mimi. Umeona? Sasa baadaye nikabeba nyumba nyingine.
Beba mimba nyingine.
Mateso yale yakaendelea. Mateso yale yalikuwa makubwa, nikaanza na kuumwa. Moyo wangu ukawa hauna nguvu, kama ukawa kama umefeli. Pressure nadondoka kila wakati, nadondoka pressure, nadondoka pressure. Sasa kuna siku nimelala, mimba ya miezi 7. Nimelala hivi, nikakuta imepotea ile mimba.
Aisha? Hivi vitu vipo kumbe, ikapotea tu.
Hakuna. Yaani ile mimba ikapotea.
Haionekani.
Haionekani.
Na tumbo halionekani.
Niliamka kabisa nikamwambia mume wangu tumbo liko hapa. Nikamwambia mume wangu mimi sina tumbo. Kweli kuangalia sina tumbo. Kwa nini umeota nini? Nikasema nimeota nazaa. Lakini nimemwona mama yako. Nilikuwa naongea kwa kujikaza sana, japokuwa mume wangu kidogo kuna wakati mwingine alikuwa naona kama namuonea.
Kama unamchukia mama.
Kama namchukia. Umeona? Baadaye tena kuna kucha asubuhi tumbo limerudi.
Aise?
Baadaye kurudi lile tumbo tayari. Maisha yakawa. Sasa mimi nikaanza kusema jamani, Mungu huyu sasa inakuwaje? Nilipofika pale mtoto yule kumbe nimerudishiwa kama dude tu tumboni. Lile likawa ni dude, kumbe sio mtoto. Nikaendelea kuishi, mtoto mara anacheza, mara hachezi. Sasa miezi 9 ilipofika ikabidi nirudi kwa mama. Kurudi kwa mama pale nikaendelea. Siku hiyo nimekaa nje napumzika hivi, akaja kunguru, kunguru mchanga, akaja akatua kwenye tumbo langu. Alivyotua kwenye tumbo langu nikashangaa, lakini kushangaa mwenyewe kashaondoka. Usiku nimelala, namuona mama mkwe anapitia kwenye paa, katikati pale kafunguka wa. Mimi nilikuwa nimelala na yule mwanangu yule Amina, mimi na mimba, nimekwenda kule kujisubiria. Akatubeba mimi na mwanangu, akaondoka na sisi. Nikamwambia, kwani wewe unanipeleka wapi? Kwa nini unaniandama? Kwani unanishikilia sana? Hebu nirudishe bwana. Akanirudisha. Kurudisha asubuhi, nakuta mimi mbona maziwa yangu naona kama yanavuja? Sielewi, alafu mtoto tumboni naona kama hachezi. Akasema mama akasema twende hospitalini. Tukaenda Amana. Yaani Amana hospitalini kote madokta wanapima mtoto mzima.
Aise?
Kila wakipima mtoto mzima. Sasa pale nilikuwa kama na kifafa hivi. Mara nazimia. Sielewi, mara nazimia. Baadaye wakachukua ile ambulance wakanipeleka Muhimbili. Kupeleka Muhimbili kipindi kile kilikuwa cha Kikwete. Kupeleka Muhimbili pale wakaanza kunipima. Dokta anakuambia mtoto anacheza, tusubiri tu muda, kama uchungu hautaki kutoka tutakuchoma sindano ili uzae. Pima pima, nikasema jamani, mimi mtoto yupo mbona acheze, nikilala anajirundika. Akasema mbona tunapima tunaona mapigo ya mtoto yapo. Nikaanza kusema mbona hivi? Nikaanza kusema jamani, mimi ni Mkristo. Ngoja tu nimuite huyu Yesu. Nikasema Yesu, na ijulikane. Mamangu ni mlokole, ameokoka muda mrefu, na ijulikane. Nikaendelea pale, nakwambia wakanilaza pale, akaja dokta mkuu Muhindi. Akaja akanipima. Akasema we dada, humo tumboni mwako mtoto naona anacheza. Nikasema na siku ya 3 leo mtoto hachezi. Akiangalia saini za kwenye kadi, watu wamepima mtoto na asubuhi wamepima mtoto mzima.
Mzima.
Wakaitwa wale wote walionipima, hebu mumpime huyu. Wanaambia mbona mzima mtoto? Hebu lala dada, hebu lala. Nalala hivi mtoto anajirundika pwa. Hebu inuka, ukikaa mtoto anajirundika pwa. Akasema huyu mtoto tumboni amekufa. Wakaanza kuongea Kiingereza pale. Akasema tunatakiwa tumfanyie operation haraka sana. Kama toka juzi yeye haoni kucheza mtoto tumboni, tunaweza tukampoteza na huyu. Kwa hiyo tufanye nini? Tufanye haraka kumfanyia nini? Operation.
Miezi mingapi hiyo?
Miezi 9. Baada ya hapo sasa, yule kaka kaja, yule muhindi dokta. Kasema Martha. Kipindi hicho sasa nikawa nimeandikisha mimi jina langu naitwa Martha. Martha, hivi unaonaje tukufanyia operation wakati mtoto huna, tukupe kidonda? Kwa nini tusikuchome sindano ya uchungu ili asubuhi saa 4 utakuwa umeshazaa? Mungu ni mwema, muombe sana Mungu wako. Nikasema sawa, mimi sizijui sindano za uchungu zinauma vipi. Wakanichoma. Kunichoma zile sindano zilinitesa sana. Sasa mikono hii nimening'iniza huku dilipu la maji, huku dilipu la damu, huku yani mimi ni kama nimesurubiwa hivi. Sina nguvu, yani nimening'inizwa kule Muhimbili. Mateso ninayoyapata yalikuwa ni makali. Wiki zima kule sionekani. Mume wangu tena kule analia, akasema jamani kama amekufa, mama na mume wangu wanalia, akasema kama amekufa tuambie. Wakasema hajafa ila mtoto hayupo, mtoto amefariki, amefarikia tumboni. Kwa hiyo tunajitahidi kuokoa maisha ya mama ili kiumbe kile kitoke.
Yake.
Yaani mtumishi kuhani Morris, yale mateso hapana,
Mazito.
ni mazito sana. Nilipita kwenye kipindi kigumu. Baada ya hapo asubuhi kumekucha kweli kama alivyosema yule dokta. Nikaja akasema inuka, geuka, anza kusukuma mtoto. Sukuma, jitahidi huku. Yani wanaomba na wenyewe wanaomba. Morris, madaktari wanaomba.
Madaktari.
Akasema sukuma, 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 sukuma. Mungu si asmani wanasema. Nikakuta mtoto yule katoka. Morris alikuwa wa kiume, amejaa hivi. Macho yametoka tayari, ameshaoza. Mtoto kaoza kabisa. Macho yamefumuka huku. Yaani kwanza sielewagi nilizaije. Dokta akasema hivi, dada, una Mungu sana. Hatujawahi kuona mtu anazaa kiumbe kama hiki kilichooza. Basi nikasema namshukuru Mungu. Kwa sababu nilivyozaa tu pale nikazimia. Maana hata muda ule inuka uangalie mtoto wako, mimi siwezi. Inuka, wakamfunika tu pale mpaka nipate ufahamu. Inuka muone mtoto wako. Mtoto wangu alikuwa wa kiume. Nikamwangalia hivi. Nikaona kama nataka kuzimia. Nikasema Mungu nakushukuru, hata hivyo nimepona. Baadaye sasa wakaja kuchukua kile kiumbe, kwa sababu ni Waislamu tunajua. Kaenda kukichukua kukichimbia kule kule Muhimbili, wakaenda kukizika. Hapo ninaumwa. Ninaumwa mwili mzima. Pale pale nikamwambia dokta, mimi siwezi kulala tena hapa. Mama mkwe amekuja kule Muhimbili, yani ni kama ni mtu anayeshangilia. Hatulii. Maneno kibao, mara anatembea huko kama mtu aliyechanganyikiwa. Hey, utapata mwingine ile. Wakamchukua wale watoto wake wakamwambia mama, hebu nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani, hapa hutakiwi. Mambo nayafanya mimi hatukuelewi. Baadaye pale wakanipa madawa yangu mimi, wakasema mpeleke nyumbani akapumzike, hata kilala hapa maumbu tu, kwa sababu amepata tabu sana. Nikarudi nyumbani. Narudi nyumbani usiku nimelala. Mama mkwe ananiletea mtoto yule niliyemzaa usiku.
Usiku.
Kasema we si jeuri, mtoto mzima
Yule ulilolipa.
yule niliyezaa ambaye maiti yani. Mtoto mzima amevalishwa nguo kabisa. Akaniambia shika mtoto wako. Sasa ile sasa anataka, naona anataka kudondoka, mimi nikamdaka, nikamshika. Sasa nikiangalia mbele kule naona kama kuna sherehe fulani. Kasema sasa ndo tunaondoka na huyu mtoto wako, ndo tunampeleka kule. Sijui ndo walikuwa wanaenda kumchinja, mimi sielewi. Wanavuka kama bahari hivi. Basi nikaendelea pale mimi.
Na walikuwa wengi.
Walikuwa wengi sana. Yeye mama mkwe alikuwa na wifi yangu. Alipokuwa na mtoto yule, lakini kule kwenye chama chao kulikuwa sherehe kubwa. Nikiangalia hivi naona sherehe kubwa, shamla shamla. Umeona? Yeye ndo anayeondoka na mtoto wangu, anaondoka naye kule kwenye kile chama. Basi nikaamka asubuhi nikamwambia mume wangu. Alipokuja nikamwambia mwenzangu, mtoto leo nimeletewa. Nimeletewa mtoto, mzima mtoto. Na aliyeniletea ni fulani na fulani. Sasa mume wangu alikosa amani kwa sababu ya nini? Akasema yani mimi napata mtoto alafu mimi nakosa namkosa.